Kisha mashindano haya. Lakini pia nipende kutoa pongezi nyingi sana kwa waandaaji wa michuano hii. Michuano hii imefana na siku ya leo tumejionea jinsi ambavyo mpira huu ambao ni Polisi Jamii Amani Cup, jinsi ambavyo umekonga nyoyo zetu. Na kwa kweli niwapongeze timu zote ambazo zimeshiriki michuano hii kuanzia zile hatua za mwanzoni mpaka siku hii ya leo ambayo ni siku ya fainali. Timu zote zimecheza vizuri na nimeambiwa timu zote zilikuwa na nidhamu nzuri, lakini pia haki kutokana na waamuzi wetu ambao ni mahiri sana, wametimiza haki na mpaka leo tumepata mshindi wetu ambaye tutakwenda kumkabidhi zawadi za kuwa mshindi wa hii Polisi Jamii Amani Cup 2026. Lakini pia nipende kutoa shukrani nyingi sana kwako RPC, lakini pia nitoe shukrani nyingi sana kwako Afande Mwaibambe kwa kujitoa na kuja kutoka makao makuu kuja kushuhudia jambo hili ambalo tumelifanya hapa. Naomba upelekee salamu IGP kwamba sisi Kyela tuko salama na tutaendelea kumpa ushirikiano na jamii inatoa ushirikiano, na haya mashindano ni mfano mmojawapo wa kuigwa ya namna ambavyo polisi wanashirikiana na jamii. Na sisi kama Kyela tunatamani kuona jamii na polisi wanaendelea kupeana ushirikiano ili kulinda amani ambayo leo hii tunajivunia. Kundi hili la bodaboda ni kundi kubwa sana ndani ya wilaya ya Kyela, lakini ni kundi ambalo kwa kushirikiana pamoja na jeshi la polisi linaweza kusaidia katika hali ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya, na ndio maana mashindano haya tumeyafanya ili kwanza kujenga ushirikiano, lakini pia kujenga mshikamano. Hakuna sisi kusema kwamba amani yetu italindwa na kila mmoja, si jukumu la polisi peke yake, ni jukumu la jamii nzima kuhakikisha kwamba tunailinda hii amani ambayo tunayo. Lakini kwenu bodaboda au madereva bodaboda na wataalamu wote wa bodaboda, mimi niwapongeze kwa namna ambavyo mmeendelea kujitoa, lakini pia niwapongeze kwa namna ambavyo mmeendelea kutupa ushirikiano kama serikali, lakini kwa namna ambavyo nimepokea taarifa mnavyotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Tunawapongeza sana na tunawaahidi kwamba sisi tutaendelea kushirikiana na nyie, na serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuwatayarishia mazingira mazuri ili na nyie muweze kufanya kazi zenu katika mazingira mazuri na yenye amani. Kwa hiyo sisi tuko tayari kushirikiana na nyie na tunaendelea kuhakikisha kwamba tunajenga mashirikiano mazuri ili sasa kuilinda Kyela yetu. Jukumu ya kuilinda Kyela yetu na kuhakikisha kwamba Kyela inakuwa na amani ni jukumu letu sisi sote, na tukishirikiana kwa pamoja tutasonga mbele na tutahakikisha Kyela yetu inakuwa na maendeleo. Baada ya kusema hayo, kabla sijahitimisha, nipende pia kutoa shukrani na pongezi nyingi sana kwa wadau wote ambao wamejitolea kwa ajili ya kufanikisha mashindano haya. Nimeambiwa tumepata wadau wengi sana ambao wameweza kufanya hata zawadi za hitimisho ya mashindano haya kuwa nono. Kwa wadau wote tunawashukuru sana. Sitaweza kuwataja wote, lakini mimi nitoe shukrani nyingi sana kwa mheshimiwa mbunge wetu ambaye siku hii ya leo yeye ndo alikuwa kinara namba moja kusema kwamba atafadhili mashindano hayo. Kwa mheshimiwa mbunge tunakushukuru sana, lakini wadau wengine ambao nimetajiwa, Covenant Animal Oil, lakini Kumbusho na wengine wote ambao wameunga mkono jitihada hizi au mashindano haya, Mwenyezi Mungu awabariki sana, na tunaendelea kuwapongeza na tunawaomba sana muendelee kuunga mkono mashindano haya. Wanakyela, sisi tunapenda mpira na mpira sisi ndio unaotuweka kwenye chati. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wote msiache kushika mkono timu zetu mbalimbali ambazo zinashiriki kwenye michuano mbalimbali ya mpira na hata hii ya Polisi Jamii. Sisi tunawashukuru sana kwa sababu mashindano haya mahususi yalikuwa ni kwa ajili ya kujenga mashirikiano na mshikamano katika wilaya yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na nitamke kwamba mashindano haya ya Polisi Jamii Amani Cup 2026 yamefungwa rasmi. Asante.
Waandishi wa habari kwa ushirikiano ambao mmetupatia toka michuano hii ya Bodaboda Polisi Jamii Amani Cup 2026 ianze tarehe 30 mwezi wa 3 2026 mpaka leo tarehe 28 mwezi wa 4 2026 tunapohitimisha mashindano haya. Lakini pili, nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwenyekiti wa mashindano haya, mkuu wetu wa Jeshi la Polisi wilaya ya Kyela SP Salehe Njama, Mratibu mkuu wa mashindano haya Afande Amini Rajabu, lakini pia mwazini mkuu wa mashindano haya Inspekta Shija, kwa imani walioionyesha kwangu na kunipa jukumu la kuwasaidia kuratibu mashindano haya kwa upande wa raia. Kwa hiyo nishukuru sana. Michuano ya mwaka huu ya Bodaboda Polisi Jamii Amani Cup 2026 imefanyika kwa mafanikio makubwa. Kwenye mashindano yoyote, ili uone kama imefanikiwa ama haijafanikiwa, cha kwanza huwa tunaangalia idadi ya watu waliofika uwanjani kushuhudia mechi. Mmeshuhudia ndugu zangu, maelfu ya watu kutoka maeneo mbalimbali ya Kyela na nje ya wilaya ya Kyela walifika hapa Kipija Arena kushuhudia michuano hii. Michuano imeenda kwa amani kabisa, na ile dhima na dhana ya jeshi la polisi kuwa karibu na raia wao imetimilika, kwa sababu kwenye michuano hii umeona hakuna vurugu iliyotokea, amani imedumishwa na kila kitu kimeenda vizuri. Kwa hiyo kufanyika vizuri kwa mashindano haya basi na sisi kunatupa hamasa kwamba tufikirie kuandaa michuano mingine mikubwa zaidi yenye zawadi kubwa zaidi wakati wowote ujao, kama ambavyo Kamishna Mwaibambe ameshauri, kamishna ambaye ndiye alikuwa mgeni maalum kwenye michuano hii. Lakini pia michuano hii, unajua kwenye mashindano yoyote kasoro haziwezi kukosekana. Niombe radhi pale ambapo kasoro yoyote ile imejitokeza. Ilikuwa sio azma yetu hizo kasoro zijitokeze, lakini kwa sababu ya kila binadamu ana mapungufu yake, basi kwa wale ambao tuliwakosea kwa namna moja na nyingine, tuombe watusamehe, na wale ambao na sisi wametukosea kwa namna moja na nyingine, na sisi tunawasamehe. Tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ulinzi na usalama wa raia na mali zao si jukumu la jeshi la polisi peke yake, ni jukumu la raia pia. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha tunatanzua uhalifu, jamii yetu inaishi vizuri kabisa, lakini tunawaona hawa maafisa usafirishaji alimaarufu kama bodaboda ambao wameshiriki kwenye michuano hii kwamba ni raia wema. Kama kuna bodaboda wawili watatu ambao wana tabia mbaya, basi kisiwe kigezo cha kuwahukumu bodaboda wote kwamba wana tabia mbaya. Kwa hiyo sisi tuwashukuru sana, asanteni, asanteni, asanteni. Hatuna neno lingine la kuwashukuru zaidi ya kusema asanteni, asanteni sana.